Africans?
Feitoto akija kwenye klabu yetu atatusaidia sana sana sana, kwa maana ndio mchezaji ambaye hatuna haja ya kuogopa tena, hatuna haja ya kuogopa. Mawazo yangu na ombi langu, tuambie viongozi wetu tucheze na Simba, kwa sababu ubora wetu na kipimo chetu kikubwa sana ni kucheza na klabu ya Simba. Tukicheza nao tukiwafunga, tutajua kabisa standard yetu iko vipi yani. Hawa kuwafunga hivi na timu zingine, yani ushindi ulikuwa unafahamika kabisa yani kwamba tukicheza na Namungo, JKT na timu nyingine yoyote, kuwafunga ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ili tujue ubora wetu na kiwango chetu, tuwakaba akina Mpanzu. Of course, tukimkaba Mpanzu tukiweza kuwafunga tukatangaza ubingwa, nitajua kabisa hapa tumechukua ubingwa wa halali na kwa kuupambania katika dakika 90 za mchezo.
Leo Namungo alikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Namungo quality ya wachezaji wa Yanga na Namungo ni tofauti. Namungo wachezaji wao ni wa kawaida sana ambao hauwezi kucompete na wachezaji wetu sisi. Sisi wachezaji wetu ni wazuri. Ukiangalia Aziz Ki ameperform vizuri, Maxi kafunga, kacheza vizuri sana. Ukimwangalia Dube na yeye. Kwa hiyo quality ya wachezaji ndio imekuja kuamua mpira wa leo.
Tumemwona Prince Mpumelelo Dube amefunga bao moja lakini amekosa nafasi nyingi za magoli licha ya kutengeneza nafasi. Unamzungumziaje?
Amekosa magoli mengi ni kwa sababu ya nafasi. Unajua sio kila nafasi unaipata unaitumia, na hii ndio quality ambayo tunazungumza kila siku. Quality, quality, quality. Mchezaji mzuri anatakiwa akipata nafasi kama zile uweze kuzitumia. Unavyozipata nafasi unashindwa kuzitumia, tafsiri yako ni kwamba bado hujajengeka vizuri. Kwa hiyo nadhani mwalimu akakae na wachezaji vizuri ndani, akaambia mkipata nafasi kama hizi ni za kuzitumia. Kama unacheza na Namungo mnashindwa kutumia clear chance kama hizi, na maana kucheza na Simba hamwezi mkapata hii clear chance. Kwa hiyo inatakiwa mzitumie the way mnavyopata ndivyo mnavyozidi kuzitumia.
Ndio.
Of course.
Simba inatisha kiasi hicho, kiasi cha kuwaumiza vichwa mashabiki wa Yanga.
Simba anatumiza kichwa kiukweli, anatumiza kichwa kutokana na kwamba tayari wao wana timu bora sana. Ukiangalia wachezaji wao, ukiangalia nafasi waliokuwepo katika renki za Afrika, ukiangalia ligi ya ndani na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kiukweli wana kikosi kizuri ambacho kinatutia wasiwasi.
Mpaka hivi sasa mtaani kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba Young Africans mnahitaji huduma ya Elie Mpanzu. Viongozi wa Simba wanasema mkihitaji huduma yao mwende mezani kama mnazo pesa.
Elie Mpanzu bwana tunamhitaji kweli na ndio ndoto zetu yani, na hii ni hali ya kawaida kwenye misimu yote ambayo tunacheza hapa. Mchezaji yote wa Simba huwa tunakuwa na dream naye, yani unajua hajaanza mtu Mpanzu, akina Chama, akina nani, akina Miquissone, mchezaji yote ambaye anakuja Simba akicheza vizuri huwa tunamtaka. Kwa hiyo yani tumefanya Simba ni kama jicho letu la tatu kwamba wao ndio watusajilie sisi waje kuwachukua huko, lakini kiukweli ni kwamba kwa sasa hivi hatuwezi kumpata kwa sababu tayari yupo kwenye picha ambayo Simba wanamtumia na ndio kwanza kafika Simba. Kwa hiyo kumpata si yule itachukua muda mrefu kidogo. Of course, yeah.
Leo no Pacome, lakini Clatous Chota Chama alikuwa benchi. Unaionaje performance ya timu zako?
Pacome hajacheza bado, yuko majeruhi, na Chama na yeye kacheza, lakini sasa bado yani hatujaona yani udhaifu. Timu bado iko vizuri, timu iko vizuri sana kwa hizi timu ambazo tunacheza nazo za ndogo ndogo hizi, lakini ili nijue kabisa ubora wa timu yetu ukoje, ni lazima tucheze na timu kubwa nyenzetu, yani sio hizi Namungo au vitimu vingine vidogo vidogo. Ubora wetu utakuja tukicheza na timu kubwa, tutaangalia kipimo chetu kikoje.
Ndio. Mwishoni mwa msimu inasemekana huenda Azizi Stefan Ki sio sehemu ya kikosi cha Young Africans, lakini pia mshambuliaji wenu hapa namzungumzia Clement Mzize. Yanga hii bila ya Master Key, inasemekana viongozi wameweka nguvu kumpata Feisal Salum Feitoto. Itakuwa ni usajili mzuri akirejea tena ndani ya Young Africans.
Feitoto akija kwenye klabu yetu atatusaidia sana sana sana, kwa maana ndio mchezaji ambaye atakuwa tegemezi. Kama ikitokea kweli Aziz Ki akaondoka tukampata Feitoto, atakuwa ametusaidia pakubwa sana, kwa sababu ndio mchezaji mzuri na ndio mwenye namba nzuri sana kwa wachezaji wa ndani, unaelewa. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana tukija na Feitoto, lakini najua hii sio jambo rahisi sana Feitoto kuweza kuja kwenye timu yetu kutokana na situation ambayo ilifanyika before ya hili mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Inasemekana viongozi wa Young Africans wamekutana na wazazi wa Fei kuzungumza hivi.
Wamekutana nao lakini bado kukutana nao sio tatizo, inatakiwa Fei yenyewe aridhie, na akiridhia yeye sio tu kwa maneno hivi kwa kiurahisi urahisi, inatakiwa yani wakae naye waongee naye kiundani zaidi, yani kuweza kumuomba kumplizi, na sijui tuongee kwa lugha gani aweze kukubali kiurahisi, kwa sababu kuna maneno tulimpa kashfa, maneno makubwa ambayo hayako sawa, unaelewa. Kwa hiyo iko hivyo.
Msimamo wa Young Africans kwamba hamchezi katika dabi ya Kariakoo, lakini tunawaona katika mechi nyingine ambazo Zinaendelea za Ligi Kuu Tanzania Bara, bado mnaendelea kucheza. Hii imekaaje?
Issue ya kusema kwamba hatuchezi na nini, mimi naona bado imekaa kishabiki vile vile. Hii imekaa kishabiki. Mchezaji yoyote no, yani shabiki yoyote ambaye anapenda mpira, anapenda maendeleo ya soka, huwezi kuogopa kucheza na timu pinzani ambayo ukicheza nayo itakuweka kwenye daraja zuri, ukicheza nayo utaonekana mbali zaidi, utaenda viral na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo quality yetu iweze kutimia vizuri, kama nilivyosema mwanzo, ni lazima tucheze na klabu ya Simba. Klabu ya Simba performance yao ni nzuri, klabu ya Simba wapo kwenye pichi nzuri, wana mashindano mengi, kwa hiyo tukicheza nao hata timu zingine za nje nyingi zinafuatilia ule mchezo. So ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana inapotucheza nao klabu ya Simba.
Mnyama Simba usiku huu wa leo anaondoka kwenda kucheza katika fainali yake ya kwanza ugenini dhidi ya RS Berkane. Unaizungumziaje safari ya mnyama katika kuleta kombe la shirikisho hapa nyumbani kama ambavyo wenyewe wanajinasibu?
Bwana, mimi naombea kila laheri Simba waweze kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. I think akifanya vizuri Simba, Tanzania itakuwa imefanya vizuri. Kwa hiyo kiroho safi, bila kinyongo wala bila chuki, na waombea klabu ya Simba wakafanye vizuri Morocco, either akatafute sare au wasiruhusu goli nyingi zaidi ya goli moja. Wakifika hapa wafanye mageuzi, wapindue meza, washinde, nchi fly, Tanzania fly, Simba fly. Of course.
Nchi furahi, wewe nayo utafurahi.
Mimi nitafurahi binafsi kwa sababu kombe likifika Tanzania, yani watu wa nje watasema sio Simba, watasema ni Tanzania kombe limeenda. Of course.
Wanasema akicheza Yanga nchi inafurahi kweli kweli.
Akicheza Yanga nchi inafurahi, hata akicheza pia Simba nchi inafurahi, kwa sababu Yanga na Simba ndio timu ambazo ziko top. Unaelewa, performance, pasi na nini, hata ukiangalia tofauti wa alama ni mdogo sana. Kwa hiyo hizi timu mbili ndio zinavyocheza vizuri sana. Hata Simba nafikiri nadhani ndio wanacheza vizuri zaidi kuliko hata sisi.
Tumeona baadhi ya viongozi wa serikali, mashabiki wa Young Africans bado wanahanikiza kwamba waendelee kushika msimamo wao huo huo kwamba katika mechi ya tarehe 15 wasipeleke timu. Kwako wewe kama shabiki wa Young Africans, hii kwako wewe unaipokeaje? Kuwaona viongozi, maanake tumeweza kumuona Mwigulu Nchemba na yeye amezungumza kuhusiana na hili.
Mimi naombe viongozi wasiingilie, viongozi wa serikali wasiingilie masuala ya kimpira. Masuala ya kimpira yana mahakama yake na yana sheria zake. So niombe viongozi wetu wa serikali, niombe viongozi wa mpira na kila mtu, ili jambo waliache kimpira, limalizike kimpira, na viongozi hususan wa timu yetu wamalize, tukacheza na klabu ya Simba. Tukacheza nao, hakuna haja ya kugopa, tutafute point.
Muende mkatafute pointi.
Of course.
Una neno lako kwa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini kwetu Tanzania, unawaambiaje kutokana na ile ambalo linaendelea ambao bado wanalitafutia majibu ama ufumbuzi?
Nadhani ufumbuzi washalipata na ndio maana mara mwisho wakasema kwamba mechi imepangiwa tarehe wakacheze. Kwa hiyo I think washafanya uchunguzi, washapata majibu, ndio maana akapanga tarehe ya dabi. Of course, yeah.
Kwa mtapeleka timu.
Viongozi wakiridhia tunapeleka timu, hatuna shida mashabiki.
Shukrani sana Zela.
Poa, nashukuru sana.